News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Uche bwana ndio mtu ambaye tumekuona ukiongoza gari na Issa Azam vipi? Kuna Uchebe tuambie, tumeona umekuja na gari, wewe ndio umekuja na gari, umeweza kumuendesha hapa Issa Azam.
Uchebe amehusikaje bana kwenye gari ya bwana Issa?
Ko
Kwenye gari
Uchebe kama
nahusika vipi?
tumekuona kwenye gari Uchebe.
Anko Shamte hapa bana, msinitie ubaya Anko Shamte.
Tumekuona ukiwa unaendesha.
lakini wewe ni mmoja kati ya watu walioileta hapa bana Uchebe.
Eh?
Umeileta tunaona una drive.
No, unajua unapokuwa Wasafi, ukiwa fundi wa Wasafi kuna vitu vingi lazima ushughulishwe. Isa akakabidhiwa gari, aje kupewa gari, aje kuendesha gari siku moja. Lazima afundishwe na gari hiyo inaenda vipi. Gari bado mpya. Sasa kama kakabidhiwa kadi lazima kidogo yana tofauti. Hata ukizawadiwa kitu ambacho hujawahi kutegemea. Kama mwanadamu lazima uko na, kama unavyosema Baba Levo muhao, unakuwa na wasiwasi. Nitagonga au nitafanya nini? Kwa kupitia ango bana Uchebe bana mpeleke mwenzio kachu pale. Yeah.
So umekaa nayo kwa muda gani mpaka kuweza
Gari ilikuwa imepaki tu, iendeshwe ile.
Sawa sawa.
Mwanafunzi wetu vipi Uchebe? Nili Issa gari anaendesha fresh sasa hivi.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo, si unajua ni chombo cha moto ndugu yangu, si unajua?
Mwoga sana kijana.
Ya, lazima uwe be careful kwa sababu barabarani kuna watu wengi. Ndio maana nimemshauri kama hawezi kuendesha vizuri abandike kadi ya Lena. Lena anasaidia sana ukiwa barabarani. Unajua eh? Ya, siogope kama nikiona kana Lena nitakuwa vipi. Kwa nimwambia wana Isa ukachukue ile karatasi cha Lena ubandike ili utapomgonga mlo usitafutie sababu. Sawa ndugu yangu.
Bwana Issa kumbe Lena bwana.
Mimi sio ndo maana Diamond ameisa kwa sababu wewe bado Lena, basi bima yako hiyo kubwa.
Bado gari.
Ili ukimpasua mtu wanaongea na bima.
Bwana Uchebe tujamaliza Uchebe.
Diamond ana masiala bana.
Uchebe tujamaliza Uchebe.
Yaani bima kubwa. Sawa kaka. Kwa mimi hapa haina haja sio Lena. Mimi nakugonga afu na bima kubwa.
Unasepa. Sawa.
Platinum.
Tuko mwezi mtukufu lakini watu wanauliza, au ndo mwezi mtukufu? Mbona Uchebe kapoa sana?
Sio kwa anafanya nini? Nitoe nyimbo au? Hata sielewi nitoe nyimbo. Au anafanya nini?
Mambo yako hajazoea.
Uchebe kapoa.
Lazima nipoe, huo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ule moto umepoa.
Au sio Muislamu ndugu yangu? Mwezi kwa mwaka mara moja. Nimebahatika mimi niuchezee. Kuna wengine wako jela ujue sasa hivi. Sasa mimi nimebahatika kuwepo, lazima nifanye mpendeza Mwenyezi Mungu. Vitu vingine unapunguza. Ndio maana kwenye Instagram yangu natafuta kila kitu. Kwa mwezi unaingia sote uview niko gym, si uview niko wapi. Kwa nimepunguza vitu vingi sana. Mwezi ukiisha inshallah tutafanya vitu vingi. Moto ule.
Kwa hiyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na yule bibi wako wa Kihindi, sijui Muhindi yule sijui Mrangi,
Ule ulikuwa nao.
Tunaendelea.
ulimpeleka wapi? Siku hizi tumuoni tena.
Mimi mwanamke ambaye sijamuoa siwezi kuishi naye dada yangu. Labda nimjibu tu afu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu vitu vipunguze.
Mwezi wa Ramadhani.
Si kwamba miezi yote ndio usifanye au unafanya kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu sana. Vitu vingi inabidi upunguze. Kama hujaoa mwanamke anakudai kumuoa, mrudishe alipo. Kama unataka kumuoa hivyo sawa. Uweze kuwa unafunga unafanya zinaa, unafunga unafanya nini? Kwa unapunguza fadhila ya funga. Si kama unafunga ila fadhila unapunguza.
Uchebe, hivi salamu za pongezi tumetoa eh?
Kwa hiyo
Kwa nani?
Bwana Shilole.
Wanandoa.
Mambo mna finish kishikisi.
hilo la msingi sana usikimbie.
La msingi bana.
Uchebe pia kuna jambo la kheri
Jambo la heri hilo bana Sheikh.
Alafu nyinyi wote Waislamu
la Kiislamu wewe.
Yani siwezi kukipinga hichi kitu kwa sababu ni jambo la kheri.
kutakiana heri.
Unapotaka kuoa kikubwa tu oa kutokana na nguzo ya dini unavyofanya. Usioe kwa sababu nimfaidishe mtu fulani. Kama umeolewa kwa sababu nguzo ya dini, jambo la kheri na muombe Mungu. Kawa kheri.
Neno lolote la kumtia nguvu Detu Shilole.
Namtia nguvu mimi Esma apate mwanaume basi.
Alafu mbali na nani, mbali na kumtia nguvu Shilole. Shilole bwana, tunaambiwa sasa hivi bwana Romi kishafanya yake. Shilole ni mjamzito, lakini Uchebe umekaa kidogo muda mrefu na Shilole hata maembe wala yale nani.
We wenye mimba unaona? Wenye mimba waone.
Kwa hiyo Shilole hana mimba Uchebe.
Wenye mimba muwaone nyie. Si wanapostiwa kila siku.
Subiri kwanza tuweke sawa.
Anakuuliza wewe mwanamke ambaye unabeba mimba, hivi una mimba ulifiche? Si jambo la kheri hilo.
Mbona Wolper tumeona juzi na tulikuwa hatujui.
Sasa ndo muulize mwenzio, mbona mwenzio kaweka tumbo wazi, wewe hujaweka tumbo wazi?
Si bado miezi unaenda wapi hatujamaliza.
Nataka kasogeze gari ya Isa basi.
Tujamaliza bado, tujamaliza bado Shilole, bado tujamaliza bado Uchebe, tuna mengi ya kushare na wewe.
Sawa, lakini mbali Uchebe. Uchebe watu wanasema kwamba yani wewe mashuti yako hayakuwa marefu sana.
Fiki golini kiufupi.
No, afu watu waelewe kwamba jambo la mtoto ni jambo la kheri mojawapo, afu ni jambo la riski. Yaani kama kifo tukikubahatika ni sawa. Kukaa na mwanamke sio ndo kama kubeba mimba ndo ndoa itakuwa haiwezekani, hapana. Kama kuwa riski yangu, riski ya mwenzangu, my riski mafungu 7.
Yake imefikia sawa sawa. Lakini wenye mimba wanaposti na mimba zao na matumbo yao. Ambalulu basi hapo si tumbo lake. Tuone tumbo lako mbona mimba.
Unadhani ulikuwa unakwama wapi?
Mie ona mimi nakwama.
Kuwezesha kidogo.
Sogea huko basi kamera
Unadhani ni ulikuwa kidogo unakwama wapi mwenzetu?
Baba amenizonga bana, nimemfuata Isa mambo ya mimba tena hapa.
Kwa sababu Romi ni muda mfupi toka mwaka jana mwishoni, sasa hivi tupo mwezi Mei, tunaona mambo mazuri.
Nakwambia dada yangu, mtu kama ana mimba, wenye mimba mbona wanaposti na kujifungua? Basi subirini.
Kwa hiyo aposti.
Tuone tumbo lake.
Tupe neno moja, Shilole hana mimba au
Sije kama mtu amenenepa mseme ana mimba, unajua eh?
Inawezekana kanenepa.
Uchebe.
wewe unaamini Shilole hana mimba?
Ah, siwezi kujua mimi nabeba mimba sasa dada. Ana mfuko wa uzazi mimi.
Sasa mbona unasema tupo Uchebe?
Ana mfuko wa uzazi.
Jambo la nini hapa? Jambo la kadi na gari huko.
Hapa ni jambo la kadi na gari. Mambo ya uzazi na vifo hapa mimi.
Alafu Uchebe, mbali na hilo, watu wanasema Uchebe, mbona kila siku unafuturu kwa Esma, wewe ana nini?
Hapa na labda niwaambie na kitambaa changu cha sikukuu nimepewa. Yaani hapa tukifuturu na mwezi ukisha kuna vibahasha tunapewa.
Kuna kitu gani kikubwa ambacho kinakuweka kwa Esma kila siku? Tunasikia habari zingine hapa dukani ndo unapofuturu.
Esma. Kwani Esma kwa peke yake sana mama yako kuna Uncle Shamte hapo. Sisi tunaishi kama familia, afu Wasafi ni familia. Alafu sio kitu rahisi unajua kukaa na watu kama hao eh. Kwa wakikuamini sisi kama familia, hata ingekuwa Nasibu yupo na ningemkuta pia nafuturu kwa sababu ni mwana familia. Umeelewa eh? Kwa tuliambiwa tufuturu mpaka mwezi uishe, au ukiisha kuna bahasha tutapewa na mama Nasibu. Nasubiria bahasha yangu.
Bahasha za nini hizo?
Na vipi ikitokea Mama Dangote akaamua kuambia Esma huyo hapo bana.
Ah, Esma kashachumbiwa, mambo mimi siyataki.
Amechumbiwa.
Mchumbiwa tayari Esma.
Amefanyaje?
Acha, hebu tuambie Uchebe, tuibie siri.
Esma amefanyaje?
Kashachumbiwa sasa mwanamke mimi namweza wapi? Mambo kununua marenji, madiscover wapi na wapi?
Huenda kuna harusi nyingine baada ya mfungo.
Ah, mimi siwezi kwa Esma ni dada yangu namheshimu. Hata kama ningeoa nisingeweza. Mama madiscover kununua nyumba, kununua sifa bila mimi siwezi. Yaani kuhaa kisa maana nataka vitu vingi. Kwa hiyo kutoa milioni 15 tu nguo mimi siwezi, nisiwe mwongo. Hiyo ofisi yangu haijafika milioni 15. Nimpe 15. Yaani ndoa tu ndo nakamwacha muda wote milioni 15 siwezi. Nilimwambia Esma. Mambo utakuolewa na mimi kama for free poa. Kama hutaki basi.
Kwa hiyo kama ingewezekana labda ingekuwepo kwa unavyosema hiyo free
Kwa msheko plani kwamba.
Ikiwezekana mimi nataka for free, si jambo la kheri.
Uchebe, si umesema dadako vipi tena?
Ah, sio tumbo moja.
Kwa hiyo kumbe ni uwezo, sio dada.
Ah, huyu Esma ni dada yangu ambaye sizaliwa tumbo moja. Kama ni mimi mwanaume rijari, kana nashindwa kumoa. Kama naye naweza lakini siwezi.
Kwa hiyo changamoto ni kipato.
Ikiwa changamoto ni kipato.
Ah, so dada tena.
Mwanamke ni kipato.
So dada tena.
Huyo shemeji ambaye unasema amemchumbia.
Wewe muone ile harusi ilivyokuwa, au mjaona ma discovery achwa pale au?
Huyo shemeji ambaye unasema amemchumbia Esma, unaweza kutuibia siri hata tukamjua?
Ah, usipande tafuta
Ana rangi gani pengine mweupe?
mtanyimwa kibarua jamani, kisa maiki zenu nyuma kibarua mimi hapa.
Lakini ana wazfa kama wa yule aliyotoka eh?
Kama yupi?
Yule ambaye alipeleka
Yule alopita.
Gari.
gari ya maana kabisa.
Ah, ile line nyingine mkubwa, ndio maana ubana mimi simuwezi Esma jamani, kwa sababu line yake ni kubwa.
Kwa hiyo huyo sasa hivi ni zaidi.
Ah, inategemea labda mtoto wa Bakhresa.
Unavyoona?
Tuelewe lini Uchebe, unatuacha njia panda.
Ah, yani watu wamuelewa. Yeye ndo si huyu hapa mnamuona mama ni mimi nimekuwa mshenga wa Esma huyu hapa.
Kwa hiyo unakimbia tena, unakimbia kivuli chako.
Muulizeni. Yupo hapa bana Esma, mwambieni.
Jamani Esma.
Dada Esma.
Mtazamaji wa Bora Media, Esma tuko naye
Tutakuwa na dada Esma bwana.
Esma habari.
hapa. Esma jamani, Esma.
Esma, new wife in town.
Jamani Esma mchumba wa mtu.
Pendeza Esma.
Mambo mazuri.
Esma, mbona kimya kimya?
Afu Esma, hongera juzi kwa birthday ya Taraji. Hebu tuzungumze kidogo basi hata kuhusu Taraji, mambo ya ndoa ya nini shoga yangu?
Hamna, hamna, hamna.
Hii Esma jamani, na umefunga lemba vizuri, tuongee.
Hebu niache, niacheni jamani.
Esma, hivi ili lemba lako Esma Platnumz shilingi ngapi wewe?
Alafu hii mitandio unayo, sijui bei gani. Mimi mwenyewe namtaka. Jamani Esma. Esma, mtazamaji, Esma ameamua kutukimbia.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.